Ndio mtu unapomuona kajiweka kitako kwa hawara wake, kamkamata hivi, anaona jambo la sawa sawa tu. Mimi ninavyokupenda we, nitakula sumu. Unataka sumu ngapi ule? Hayo madhambi peke yake si sumu. Tena na usije ukaniua mie, utanipata tu. Usije ukajiua. Usije ukajiua mie wako tu. Wako mie, usije ukajiua. Na hilo ndo mnalohesabika, mnaambiwa wakati mwingine wanawake mnaambiwa mna huruma. Lakini baadhi yao huruma zao huwaonea watu huruma kwenye madhambi. Namuonea huruma mie yule hajaoa. Ndo unamwonea huruma? Sasa ndo umekubali awe mpenzi wako kwa kuwa unamwonea huruma hajaoa? Ndo huruma hiyo? Basi tunakueleza uelewe kama umejiweka katika hali hiyo. Na ndani ya mtaa hawakosekani hawa watu walokufa kimadhambi. Dhambi itakufa kinamna gani? Dhambi utaiua halafu inahuishwa. Utaiua vipi? Dhambi iue kwa kutubia, halafu Mwenyezi Mungu anahuisha, anageuza madhambi kuwa thawabu. Subhanallah. Ukikubali kuyaua madhambi kwa kufanya mema, ukafanya mema, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innal hasanati yudhhibna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, maana hii nilikuwa nikitaka kuizungumza ni aya. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kwa yule ambaye amefanya madhambi basi lazima afatishie na wema. Wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafatanisha yale mabaya yale, fatanisha kwa kufanya mazuri. Tamhuha, anasema tamhuha, utafuta yale ambayo yalokuwa mabaya, utafuta yale ambayo yalokuwa maovu kwa kufatanisha na mema. Kwa hiyo yale maovu yatafutika vile vile ukifanya mema, kwa maana yatakuwa mazuri zaidi.